Amerejea kileleni kama wanavyosema eti ni kweli ndovu ameanguka, hatuamini bado. Mechi lolote linaweza tokea. Manchester City amebakisha mechi tatu na Arsenal amebakisha na mechi mbili. Arsenal ako nafasi ya pili, amepoteza alama 4 katika hii mechi aliyofungwa jana, alama 3 na ile sare ya hivi majuzi majuzi. Newcastle United amerejea katika nafasi ya tatu baada ya sare aliyopata weekend hii, huku Manchester United alimbandika na kumbandua Wolverhampton magoli 2-0 kamweka katika nafasi ya 4. Manchester United ana hakika akishinda mechi zake tatu anaingia Champions League, kwa sababu gap aliyoiweka ni Liverpool tu ndio atakuwa anamkaribia. Liverpool nao wameshinda weekend hii pia vile, wanacheza hii leo Liverpool dhidi ya Leicester City, wakishinda watakuwa wameongeza alama 3, lakini vile vile angalau Sabati atakuwa na alama 3 akishinda leo, alama 65, bado Man United ana alama 66 sawa sawa, na Liverpool atakuwa amecheza one game more 36, ukiangalia Man United 35. Kwa hivyo nafasi nzuri anayo Arsenal, Manchester United kumaliza top 4. Hebu tuangalie sasa mechi, tuangalie mechi zile mechi zingi. Oh, tumalizie Brighton, mechi yao wamemtandika Arsenal, alafu Tottenham Hotspur walipigwa Tottenham hawa weekend hii walipigwa na Aston Villa magoli 2-1, huku Brentford pia nayo ikiandikisha ushindi, naye Fulham alimbandika mtu Fulham magoli 2-0 kama nitakumbuka vizuri sana timu hiyo ya Fulham. Alafu Chelsea walipata sare na Nottingham Forest, Crystal Palace akapata ushindi akiwa nyumbani, Wolves alipoteza, Bournemouth alitandikwa huko na Crystal Palace, alafu na West Ham nao katika nafasi ya 15. Tumalizie West Ham nao pia walichezea kichapo weekend hii. Forest sare imemweka katika nafasi ya 16, imemsaidia kwa alama 1. Everton amebandikwa na akiwa na Manchester City, bado wao ni miongoni mwa timu hizi nne, mmoja atatoka, watatu watatoka. Nakwambia macho yako weka hapa. Everton, Leeds United amepoteza weekend hii na Leicester pamoja na Southampton. Southampton alipigwa na Fulham. Kwa hivyo Leicester leo ana mechi dhidi ya timu hii ya Liverpool, lazima ashinde ajiondoe hapa. Kinyume na hapo anakwenda chini. Hebu sasa tuangalie mechi zilizosalia za Arsenal. Mechi za Arsenal kama tutazipata. Mechi za Arsenal, mechi ya leo na hii ni hiyo. Leicester City dhidi ya Liverpool wanacheza. Leicester City ana ni kufa kupona, kwa sababu hapa anataka apate alama 3 atoke katika ile shimo la relegation. Huku Liverpool akipigania Champions League ana alama 3 anazihitaji kutoka kwa ili amfikie Manchester United. Kwa hivyo leo kivyovyote lazima ashinde. Haya, tuangalie mechi za Arsenal kama tutazipata. Ndio hizo sana. Arsenal wamebakia na Nottingham Forest away. Hii unaweza kusema wakijikakamua watapata ushindi hao Arsenal kulingana na uwezo wao. Alafu wako wana mechi ya mwisho Wolves. Wolves hao wamepoteza jana Jumamosi dhidi ya Manchester United. Wakishinda mechi hizi mbili, alafu amngojee Manchester City. Tumwangalie Man City sasa. Man City amesalia na mechi zake tatu. Moja ikiwa ni dhidi ya Chelsea home. Mechi ngumu hii. Chelsea wameanza kupata matokeo mazuri. Huenda wakamshika japo sare, hatujui, lakini wakiwa nyumbani huwa wakiwa Etihad City ni wakali. Alafu nao Brighton hii ambayo imemtia aibu Arsenal, nadhani watakwenda kuwakaba Manchester City. Yatakuwa mechi nzuri sana itakayo. Alafu mwisho ni Brentford. Lazima ashindwe zote Manchester City ndio Arsenal wapate kushinda hilo taji. Hebu tuangalie basi jumbe moja mbili tukimalizia. Haya. Tuanze na mimi ni Yohana, ni fan wa Man U. Arsenal bwana, hawajipange tu, ni watu wa next season, kila season walijitakia wenyewe. Manchester United tuko juu sana, ni Boniface Wanjala kutoka Busia. Elvis Mambwai, sisi kama Man City tuko sawa, hii imeenda. Arsenal wangoje msimu ujao. Alafu wanasema da jamani, mimi nitafikisha miaka 20 kabla sijaona Arsenal ikishinda. Show.